Kwa jina naitwa Bi Aziza Sindi Mengwa, mratibu wa wilaya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam.
Mratibu wa jumuiya hii.
Mratibu wa jumuiya hii yetu ya JEYMAT ya Dar es Salaam.
Ndio. Kama mratibu wa jumuiya hii, kwa nini uliona kuna umuhimu wa kutambulisha jumuiya hii siku hii ya leo?
Tumependa kuitambulisha jumuiya hii kwa siku ya leo baada ya jumuiya hii kuongeza wigo wa amani, kwa sababu jumuiya ya maridhiano ilikuwa peke yake, amani peke yake. Sasa hivi tumeungana, imekuwa kitu kimoja. Kwa hiyo leo kwa tunakuja kutambulisha wageni viongozi wapya wa jumuiya hii.
Kwa kikao hichi mahususan kwa ajili ya kutambulisha viongozi wapya baada ya kuwa jumuiya ya maridhiano kuwa peke yake, jumuiya ya amani kuwa peke yake, sasa imeungana kuwa kitu kimoja, jumuiya ya maridhiano na amani. Sasa na leo mnakuja na viongozi wengine wapya. Swala hili wewe kwako unaona katika jamii lina umuhimu gani?
Mtangazaji, hili swala ni la muhimu sana. Kwanza tumeongeza nguvu kwenye jumuiya hii. Tuna imani kabisa kwamba sasa tutafanya kazi kwa bidii kumsaidia mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu.
Kama mratibu, unaona kwamba kuna mipango gani ambayo mnayo, labda mnakuwa mna mipango labda ya miezi 6 au mwaka ama nini? Kuna mipango yoyote ambayo tuitegemee ya jumuiya hii, mtafanya kazi labda kwa mwaka tutakuwa tunafanya hivi na hivi, labda kwa uchache tu?
Aha, asante sana. Kwa sababu jumuiya hii huwa tunafanya vikao mara kwa mara vya kata, wilaya, na nitaongelea kwa ngazi yangu tu ya wilaya. Tunafanya vikao vya kata mara kwa mara, vya dharura, vya kikatiba na hata vya wilaya. Na dhumuni letu kubwa kabisa, dhumuni kubwa kabisa la jumuiya hii ni kwamba huko mbele tuna mipango yetu kwamba tunataka tufanye biashara, tubuni miradi, tunataka kubuni miradi hii jumuiya iwe inajitegemea, tufanye biashara zetu kama za kilimo, kama za biashara aina yoyote. Hiyo ni mipango yetu ambayo endelevu na tumeshaanza kuizungumzia vikao.
Kwa hiyo bado katika mipango yenu mna swala hili la kuleta amani, lakini pia kuleta maridhiano, lakini si hivyo tu, mnataka mchangie pia katika uchumi wa taifa, sio tu amani peke yake. Ni wakati napita hapa nimesikia kama vile mnapeana kauli mbiu. Hebu labda utuambie labda na mtazamaji ambaye hajai kusikia mna kauli mbiu yenu jumuiya.
Asante mtangazaji. Hii jumuiya ina kauli mbiu. Kauli mbiu yetu kwamba Tanzania, wajumbe wanaitikia amani kwanza. Amani kwanza, Tanzania yetu. Amani na upendo, dini mbalimbali. Kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa kuleta amani, na kwa sasa hivi kwa kweli kuna amani hadi chini kwenye jamii. Kwa sababu sisi tuko pale kumsaidia, kama tulivyosema, kumsaidia mama, ni kwamba matatizo madogo madogo yote tunamaliza kwenye jamii. Baada ya kupunguza msongamano mahakamani, polisi, zile kesi ambazo ndogo ndogo, mtu ameiba kuku, kesi za kijinsia, ukatili wa kijinsia, pia sisi tupo kwa sababu tupo kwenye jamii ngazi za kata pia, kwa sababu mimi pia natoka ngazi ya kata. Kwa hiyo tunawajibika kuangalia matatizo madogo madogo kwenye jamii.
Hebu tujaribu kwanza na hii kauli mbiu. Tanzania yetu, Amani kwanza,
amani kwanza. Tanzania yetu.
Kwa jina naitwa Askofu Dastan Komba, ni secretariat member wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani wilaya ya Ilala.
Labda kwa ufupi tu kwa mtu ambaye hafahamu, unaweza kuelezea jumuiya hii inajikita katika kitu gani ama inashughulika na kitu gani?
Jumuiya ya Maridhiano na Amani, kama neno lilivyo maridhiano. Maridhiano maana yake ni mapatano. Kwa hiyo kifupi, hii jumuiya imeundwa kwa lengo moja tu, kuisaidia serikali katika kutatua migogoro ili kudumisha amani kwenye nchi yetu.
Na nikitazama katika hafla hii ama kikao hichi kimehusisha sana viongozi wa dini. Kwa nini?
Mara nyingi tunapoongelea amani inahusisha pande mbili. Yaani lazima Unapotokea conflict labda party A na party B, wahusika wakubwa ni watu wa dini. Anaweza na dini zetu kubwa ziko mbili, kuna Wakristo na Waislamu. Kwa hiyo hii jumuiya inahusisha viongozi wa Kikristo na Waislamu. Lakini pia jumuiya inahusisha viongozi wa mila na jumuiya pia inahusisha wanasheria. Kwa hiyo mambo yanayohusika labda kiimani, viongozi wa dini wana play part na wanakuwa wako wote. Kama ni Muislamu, shehe yupo, kama ni Mkristo, mchungaji yupo, anaweza kaongea na Mkristo mwenzake akamuelewa. Kama ni Muislamu anaweza kaongea na shehe mwenzake akamuelewa. Lakini mambo ambayo yanahitaji labda legal affairs, mambo ya kisheria pia ndani ya jumuiya kuna wanasheria. Lakini kuna mambo mengine, kwa mfano ule mgogoro wa wafugaji, unaona traditional wise pia tuna watu wa mila ambao pia nao wana play part, wanaweza kaongea na upande wa mila. Cha msingi tu ni kwamba tufikie hatua ni kama ilivyo hospitalini ina sekta tofauti kutegemea na mgonjwa. Huyu anaambia huyu aende kwa watoto, huyu kwa mama, huyu kwa mtu wa mifupa. Kwa hiyo maridhiano ime balance. Kwa hiyo inategemea na nature ya problem na nani yuko responsible au nani ana fit ku resolve.
Okay.
Yeah.
Mwanzo mtu akitazama jumuiya hii anaweza kufahamu labda ni swala la dini, lakini umefafanua vizuri kwamba hii ni inategemea na hiyo mgogoro unakuwa umetoka katika upande gani, kama ni kimila, ni kidini, kama ni kwenye swala la sheria, basi mna wataalamu. Mnadhani kwamba jumuiya hii inaenda kutengeneza kitu gani ama yani faida yake ni nini katika jamii?
Mpaka sasa hivi tunavyoongea, hii jumuiya imehusika katika migogoro mingi sana. Kwa mfano ile swala la kuchinja, nani achinje Mwanza, hii jumuiya ndio ilihusika mpaka kupata utatuzi. Na hata hivi tunavyoongea, juzi juzi tu hapa ilitokea swala la Makelele. Waziri mkuu akasema kwa upande wa makanisa na misikiti, kwa upande wa dini, jumuiya ndio ihusike. Kwa hiyo hata serikali wameshaona umuhimu wa hii jumuiya, na hakuna kitu kikubwa ambacho serikali inapiga kelele na inasisitiza kama amani. Amani ndio kila kitu. If there is no peace, hakuna kitu kinaweza kufanyika. Hata hapa kungekuwa kuna amani hapa usingeweza kunioji. Kwa hiyo hata kukaa kwetu hapa sisi ni matunda ya amani. Kwa hiyo serikali walipoona kazi wanaoifanya, sisi tunaenda mbali zaidi. Hata masuala ya ndoa tunahusika pia. Hatuna barriers. Yaani swala lote, mapishano yote ya kwenye jamii husika tu, kwa sababu kwa mfano kwa hapa Ilala tuna kata, yani kila kata tuna kamati za amani.
Ndio.
Kwa hiyo masuala yote yanayohusisha mapishano, magomvi, kamati na ina chip in. Kwa hiyo tumehusika hata kwenye masuala ya kuna kesi za mirathi, kwa watu kudhulumiana, kuna kesi za ndoa, maridhiano tumehusika pia.
Sawa.
Yeah.
Labda kwa mtu haraka haraka anaweza kaona shughuli mnazozifanya ni sawasawa na hizi taasisi za dini za baraza ama kitu gani, ama taasisi ambazo zinafanana na namna hiyo. Labda tungependa kufahamu taasisi hii na jumuiya hii ipo chini ya serikali, mtu binafsi, ama ni kikundi tu kiliundwa ili ikoje?
Hapana, haiko chini ya dini, imesajiliwa kisheria na mlezi wetu ni Mizengo Pinda. Na ukifuatilia ilikoanza, ilianzishwa na viongozi wa serikali. Lakini sasa wanaoiendeleza ni viongozi wa dini ambao wanachanganya. Unakuta kwa mfano kama mwenyekiti wa mkoa ni Muislamu, unakuta katibu ni Mkristo. Lakini pia kama ulifuatilia pia tulifanya kongamano la maadili kule ukumbi wa Mwalimu Nyerere, ambayo mgeni rasmi alikuwa makamu wa rais. Alisisitiza sana na kutuomba tushirikiane na serikali. Kwa mfano sisi hapa Ilala pia mlezi wetu ni mkuu wa wilaya, ndio mlezi wa hii jumuiya. Kwa hiyo inajitegemea, lakini inafanya kazi kama taasisi zingine.
Ni taasisi ambayo wadau wake wakubwa ni serikali ama niko vipi?
Yani niseme supporters wetu ni serikali, kwa sababu pia sisi hatuwezi kufanya kazi bila serikali. Hata kuwepo hapa kibali tumepita huko, hata ukumbi tumeomba wao. Kwa hiyo tunafanya kazi kushirikiana na serikali, lakini it is independent, inajitegemea, ina uongozi wake ambao hakuna kiongozi wa serikali. Viongozi wa serikali ndio kama hivyo wanakuwa ni kama walezi.
Unakuta hata ukienda kule taifa unakuta kwa mfano spika naye ni mlezi kwa upande wa taifa. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa kushirikiana na serikali.